إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اتقوا الله تعالى واعلموا أن الله مع المتقين. Ndugu Muislam, tumwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, na yafaa tujue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ako mbali, ako pamoja na wale ambao kwamba wanaomwogopa yeye, wale ambao kwamba wanaofuata maamrisho ya Allah na hata vile vile wanaokatazika makatazo ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza. Ndugu Muislam, siyam yaum wahid, kufunga siku moja inamweka mbali mja anin nar masirata 70 sana. Kufunga siku moja inamweka mbali mja kutokamana na moto kwa mwendo wa miaka 70. Rawa al-Bukhari wa Muslim an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, amesema sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema, man sama yawman fi sabilillah, yeyote ambaye kwamba atakayefunga siku moja katika njia ya Mwenyezi Mungu, ba'ada Allahu wajhahu 'anil nari 70 kharifan, ay 70 sana. Allah subhanahu wa ta'ala atamwepusha, atamweka mbali mja kama huyu mwendo wa miaka 70. Ndugu Muislam, yule ambaye kwamba atafunga siku moja malipo yake ni kama hayo. Allah subhanahu wa ta'ala anamweka mbali na moto kutokamana na kwa muda wa miaka 70. Vile vile katika pepo kuna mlango ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameuandaa mlango huo kwa wale ambao kwamba ni wenye kufunga. Rawa al-Bukhari wa Muslim an Sahal radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-Rayyan, katika pepo kuna mlango ambao kwamba unaoitwa Rayyan. Yadkhulu minhu as-saimuna yawm al-qiyama, mlango huo siku ya kiyama ataingia wale ambao kwamba wanaofunga. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, hakuna mwingine yoyote ambaye kwamba ataingia katika mlango huo isipokuwa wale ambao kwamba wanaofanya ibada ya as-saum, sio wale ambao kwamba wanaoswali, Sio wale ambao kwamba wanamtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi na wengineo, la, wale ambao kwamba wanaofunga ndio mlango kama huu umeandaliwa kwa wao peke yao. Yuqalu, watu kama hawa wataitwa, wataambiwa, aina saimun, wako wapi wale ambao kwamba waliokuwa wakifunga katika huu ulimwengu wa dunia? Fayaqumuna, watainuka, kisha wataambiwa, la yadkhulu minhu ahadun ghairuhum, hakuna mwingine yoyote ambaye kwamba atakayeingia katika mlango asiyekuwa nyinyi. Basi fa idha dakhalu, pindi atakapoingizwa katika mlango huo wa pepo, mlango wa Rayyan, falam yadkhul, kwanza ughliqa, utafunga mlango huo, kisha falam yadkhul minhu ahadun, hatoingia mwingine yoyote asiyekuwa ambaye kwamba yeye ni aliyokuwa akifunga katika huu mgongo wa ardhi. Ndugu Muislamu, kuna masiku ambayo kwamba tumewekewa na ni sunna siku kama hizi kuzifunga, na siku kama hizi anatakiwa kila Muislamu awe ni mwenye kuzijua na awe ni mwenye kujua yale malipo ya yule ambaye kwamba atakayefunga sunna kama hizo. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhimiza sana tena sana katika hadithi nyingi, na ametaja ile saum kisha akataja na fadhila yake. Hii yote ni kwa sababu anatupendelea sisi khairi na anatuhimiza sana tuwe ni mwenye kuzifunga saumu kama hizi za sunna baada ya Ramadhani. Kwanza, saumu yaumin wa yaum, ni ile saumu ambayo kwamba Muislamu atafunga siku moja alafu siku moja anafuturu, siku nyingine anafunga, siku nyingine anafuturu, anakula. Na saumu kama hii ni katika saumu ambazo kwamba mja anajikurubisha zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rawa al-Bukhari wa Muslim an Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma qala, amesema qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliniambia, ahabbu siyami ila Allah siyamu Daud, saumu ambayo kwamba inaupenda zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni ile saumu ambayo kwamba aliyokuwa akifunga Daud alayhi salatu wasalam. Ni saumu ipi? Kana yasumu yauman wa yuftiru yauman, alikuwa akifunga siku moja na siku nyingine alikuwa anafuturu, anakula. Wa fi lafdhin, na katika lafdhi nyingine, fasum yauman wa aftir yauman, basi funga siku moja na ule siku moja. Fadhalika siyamu Daud alayhi salam wa huwa afdalu siyam, na hii ndio ilikuwa ni saumu ambayo kwamba alikuwa akifunga Nabii Daud alayhi salatu wasalam, na hiyo ndio saumu bora. Faqultu, Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu asema, nikamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, inni utiqu afdala min dhalika ya Rasulullah, mimi naweza kufunga zaidi ya hivyo, naweza kufunga kila siku, sio kama vile kufunga siku moja siku moja naacha, siku moja nafunga, siku moja naacha, naweza kufunga zaidi ya hivyo ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, la afdala min dhalika, hakuna ubora zaidi ya hivyo. Pili, saumu al-ayyam al-bayd, saumu ya siku nyeupe. Nazo zipi? 13, 14 wa 15, tarehe 13, 14 na 15, fi kulli shahri hijri, katika kila mwezi wa hijri, mwezi wa Kiislamu. Rawa Tirmidhi bisanadin sahih an Abi Dharr radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kumwambia Aba Dharr, ya Aba Dharr, ewe Aba Dharr, idha sumta min ash-shahri thalathata ayyam, pindi utakapofunga katika mwezi siku tatu, basi fasum thalatha asharata wa arba asharata wa khamsa asharata, funga tarehe 13, Tarehe 14 na tarehe 15. Warawa an-Nasa'i bisanadin sahih an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala, Mtume sallallahu alayhi wa sallam amesema, siyamu thalathati ayamin min kulli shahrin, kufunga siku tatu katika kila mwezi, tarehe 13, 14, 15. Faida yake Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema siyamu dahr, mfano wake ni kama mtu ambaye kwamba aliofunga mwaka mzima. Ndugu Muislamu, tatu ni saumu yaumai al-ithnain wal khamis, kufunga siku mbili, siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Rawa Abu Daud bisanadin sahih an Usama bin Zaid radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama kana yasumu yawm al-ithnain wal khamis. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akipenda kufunga sana siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Fasuila an dhalika, masahaba radhiallahu anhum wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa nini ya Rasulullah wapenda kufunga siku ya Jumatatu na wapenda kufunga siku ya Alhamis? Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna a'mala al-ibad, hakika matendo ya waja, tu'radhu yawma al-ithnaini wa yawma al-khamis, zinaonyeshwa zinapelekwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Alhamis na siku ya Jumatatu. Ndugu Muislamu, katika somo za sunna ambazo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ametupendelea sana tuwe wenye kuzifunga hata baada ya Ramadhan ni saumu shahrullahi almuharram wa yaumu tasi' wa yaumu alashir. Muislamu kufunga zile siku za mwezi wa Muharram na haswa tarehe 9 na hata ile siku ya 10. Rawa Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, afdalu siyami ba'da Ramadhan, saumu bora baada ya mwezi wa Ramadhan, shahrullahi almuharram, ni ile saumu ambayo kwamba itafungwa katika mwezi wa Muharram. Warawa Muslim an Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, amesema hina sama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawm Ashura, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofunga siku ya Ashura tarehe 10 ya mwezi wa Muharram, wa amara bisiyami, akaamrisha maswahaba vile vile waifunge siku kama hini. Qalu, maswahaba wakasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, innahu yaumun tuadhimuhu alyahud wan nasara, siku hii ya 10 ambayo kwamba sisi tunaifunga ni siku ambayo Mayahudi na Manaswara wanaitukuza sana siku kama hini. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kuambia masahaba, fa idha kana al-amu al-muqbil, Allah subhanahu wa ta'ala akinijalia kuwa nitabakia hapa duniani, basi mwaka utakaokuja insha Allah sumna al-yawm at-tasi', tutafunga hata na siku ya 9. Qala Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu asema, falam yati al-aam al-muqbil, mwaka ambao kwamba unaofuata haukufika, hatta tuwfiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mpaka Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akawa mwenye kufariki, hakuwahi kuufikia mwaka ambao kwamba unaofuata. Warawa Muslim an Abi Qatada al-Ansari radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam suila an siyami yaumi Ashura, Mtume aliulizwa yule ambaye kwamba atafunga tarehe 10 ya mwezi wa Muharram. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema faida yake, malipo yake, yukaffiru sanata almadhiya, ukifunga siku kama hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe, anakusamehe yale madhambi ya mwaka ambao kwamba uliopita. Ndugu Muislamu, na katika sunna ambazo kwamba sunna za saum Mtume sallallahu alayhi wasallam alituhimiza sana, alizotuhimiza sana kuzifunga Ni sitati min shahri Shawwal, kufunga siku 6 za mwezi wa Shawwal, yani mwezi ambao kwamba unaokuja baada ya mwezi wa Ramadhan. Rawa Muslim an Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man sama Ramadhana, yeyote yule ambaye kwamba atafunga mwezi wa Ramadhan, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, kisha akafuatiliza akafuatanisha baada ya kuwa amefunga mwezi wa Ramadhan, kisha akawa mwenye kufunga na siku 6 katika mwezi wa Shawwal. Alafu angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam anataja malipo ya yule ambaye kwamba anayefunga siku 6 baada ya mwezi wa Ramadhan, akasema kasiyami ad-dahr, malipo yake ni kana kwamba yule ambaye kwamba amefunga mwezi mzima, mwaka mzima. Ndugu Muislam, na katika saumu za sunna ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza sana kufunga ni saumu shahr Shaaban, Muislamu kufunga katika mwezi wa Shaaban. Rawa al-Bukhari wa Muslim an Aisha radhiyallahu anha qalat, hadithi ya Aisha radhiyallahu anha amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yasumu hatta naqul, alikuwa akifunga mpaka tunasema la yafturu, basi Mtume sallam hatufuturu, hatufungua tena. Wa yafturu hatta naqul, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akila mpaka tunasema, inaonyesha Mtume sallallahu alayhi wasallam hatufunga tena. Fama raaitu, endelea kusema, sema fama raaitu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, hatukuwahi kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam istakmala siyama shahrin illa Ramadhan, hatukuwahi kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akikamilisha mwezi kikamilifu, akifunga mwezi kikamilifu bila kupungua hata siku moja isipokuwa mwezi wa Ramadhan. Wama raaituhu akthara siyaman minhu fi Sha'ban, na wala hatukuwahi kumwona Mtume sallallahu alayhi wasallam akifunga sana na zaidi kuliko mwezi wa Shaaban. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa kana yasumu Shaabana kulla, alikuwa akifunga mwezi wa Shaaban wote. Ndugu Muislam, na katika somo za sunna ambazo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alizotuhimiza sana kuzifunga ni saumu tisa al-awwal min Dhulhijja, kufunga siku 9 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Rawa al-Bukhari an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, mal amalu fi ayami al-ashr, hakuna amali yoyote ambayo kwamba itatendwa katika yale masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja afdhala min al-amali fi hadhihi, kuliko yale matendo ambayo kwamba atatendwa katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Qalu, masahaba radhiallahu anhum wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala aljihadu fi sabilillah, hata kwenda jihadi ya Rasulullah? Qala, Mtume sasa akasema, wala aljihadu fi sabilillah, hata mtu kwenda jihad, illa rajulun, isipokuwa yule mtu ambaye kwamba kharaja yukhatiru binafsi, ametoka kujihatarishia nafsi yake, wa malihi, na mali yake, falam yarji' bi shay, hakuwa amerudi na kitu chochote. Angalia ndugu Muislamu, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam vile vile ametaja mtu kufunga saumu ya sunna siku 9 katika mwezi wa Dhulhijja, zile siku za mwanzo. Warawa an-Nasai bisanadin sahihin, vile vile imekuja katika sanad sahih an ba'dhi nisa'i an-nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yasumu yauma Ashura, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga siku ya Ashura tarehe 10 ya mwezi wa Muharram, wa tis'an min Dhulhijja, na hata vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga zile siku 9 za mwezi wa Dhulhijja. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru tawwabur rahim.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu Muislam, na katika saumu za sunna ambazo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akituhimiza sana na akituelezea juu ya faida yule ambaye kwamba atafunga saumu za sunna kama zile. Na katika saumu kama hizo ni saumu yaumi Arafa, kufunga siku ya Arafa, wa huwa al-yawmu at-tasi' min Dhulhijja, nayo ni siku ya 10 katika mwezi wa Dhulhijja. Rawa Muslim an Abi Qatadata al-Ansari radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam suila an saumi yaumi Arafa, Mtume aliulizwa juu ya swala ya mtu yule mtu ambaye kwamba atafunga siku ya Arafa. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja faida na thawabu na malipo yule mtu ambaye kwamba atapata anayefunga tarehe 9 ya mwezi wa Dhulhijja ambao kwamba ni siku ya Arafa. Akasema yukaffiru sanata almadhiya, ukifunga siku hii Allah subhanahu wa ta'ala yakusamehe madhambi yako ya mwaka uliopita, walbaqiya, na mwaka ambao kwamba ulioko. Vile vile ndugu Muislam, wala yustahabbu liman bi'Arafa, haipendekezi kwa yule ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliyomwafikia akawa ni mwenye kufika haji, akawa ni mwenye kusimama katika kisimamo cha Arafa, an yasuma yaumu Arafa, kufunga siku hii ya Arafa. Kwa sababu gani? Liyataqawwa ala dua, ili awe apate kuwa na nguvu katika kule kuomba dua. Rawa Tirmidhi bisanadin sahih anna Ibn Umar radhiyallahu anhuma, Ibn Umar radhiyallahu anhuma suila an saumi yaumi Arafa, aliulizwa juu ya yule ambaye kwamba anaifunga siku ya Arafa bi Arafa, na wakati yule mtu kama yule amesimama katika Arafa, aliulizwa, je, mtu kama huyu anafaa kufunga yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alomwafikia kusimama katika Arafa? Faqala, akasema hajajtu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam falam yasumhu, nilihiji pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam wala hakuwa mwenye kufunga katika siku kama hii. Wa ma'a Abi Bakr, na vile vile nilihiji pamoja na Abi Bakr falam yasum, hakuwa amefunga siku kama hii. Wa ma'a Umar, na vile vile niliwahi kuhiji pamoja na Umar falam yasumhu, wala hakuwahi kufunga siku kama hii. Wa ma'a Uthman, na niliwahi vile vile kuhiji pamoja na Uthman falam yasumhu, hakuwahi kufunga katika siku kama hii. Wa ana la asumhu, na vile vile mimi sifungi siku kama hii. Wala amuruhu bihi wala anha bihi, na mimi siamrishi watu kufunga siku kama hii wala siwakatazi watu kufunga siku kama hii. Ndugu Muislamu, tumeona zile baadhi za sunna ambazo kwamba Muislamu anapofunga anakuwa ni mwenye kupata malipo kama haya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikie na hata sisi pia baada ya Ramadhani tuwe tutakuwa ni wenye kuzifunga saumu kama hizi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweza kutulipa malipo ambayo kwamba Muislamu kama yule atazipata, ataweza kuingia katika hata mlango wa Ar-Rayyan. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wallahumma anil khulafai al-arba' minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa jami'u sahabati ridwanullahi alayhim ajma'in ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa dammir a'daka a'da' ad-din. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة Wa kulla dalalatin fi nnar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.